Wakazi wa Kimara Baruti jijini Dar es Salaam wamesema kuwa wana wasiwasi na bili za maji ambazo wamekuwa wakipelekewa na DAWASA kwa kuwa hazishuki wala kupanda kwa kiwango cha kawaida na badala yake hupanda hadi kufikia mara mbili ya bili za awali. Wakazi hao wameiambia Kurasa kuwa kuna haja ya DAWASA kutoa elimu kwanza kwa wateja wao pamoja na kuwashirikisha katika ukokotoaji wa gharama hizo, kwani wengi wao wanatia shaka kutokana na bili ambazo wamekuwa wakilazimika kuzilipa.
Mteja ambaye amefungiwa mita na DAWASCO pengine anakuwa na safari, labda anaishi kwake peke yake na ana safari ya kuondoka, anasafiri kwenda sehemu fulani, anakaa kwa muda fulani, aidha mwezi mmoja na kuendelea. Anapoondoka hakuna matumizi yoyote yanayofanyika kwa maji ambayo anakuwa amefungiwa. Lakini anaporudi sasa anakuta bili ni ile ile.
Bili zinavyokuja mara kwa mara, inakuja bili ni vile vile inakuja, yani kila mwezi wanakuta bili inakuja vile vile, inakuja vile vile kila mwezi. Na ukiangalia kwamba kwa mfano nyumbani kwangu mimi nina geti, nakuta wajaji hata kusoma bili, lakini bili inakuja kwamba mimi najua swali kwamba bili inasoma huko DAWASA kwenyewe au ni mpaka waje kusoma mita, lakini inakuja vile vile. Lakini kiangalia kwangu mimi familia yangu mimi sio kubwa, mimi naishi mimi na mke wangu tu.
Mheshimiwa Aweso aweze kufuatilia hivi vitu vidogo vidogo kabla kumfikia rais, ili aweze kutatua changamoto ndogo ndogo. Lakini dunia inapoelekea huku, tunatakiwa tuende zaidi kisasa. Tununue umeme kwa kutumia luku kama tunavyonunua luku, tununue maji namna hiyo.